Budget ya 2025-2026, serikali imeallocate 100 million Kenyan shillings to the DCI to procure a spyware software. Gava imeamua saa ina crack down on internet users and SIM card users in the country. Hii budget yenye National Assembly imepitisha on Wednesday ita finance DCI this amount kununua the spyware software to monitor the Kenyans social media accounts. Hii software inaweza infiltrate devices such as phones, then ina collect data, inaituma to the third party without your consent. Hii allocation inakuja when there is already an upcoming bill amendments in the parliament proposed by Aldai MP Marianne Kitany yenye ina seek to grant CS wa information powers to monitor how Kenyans wanatumia social media kila siku, na pia internet service providers in the country kama vile cyber operators watalazimika kuweka special device kwa mashini zao ili kumonitor customers activities zenye gava inaweza ziaccess anytime inataka. Hii issue imeleta noma hadi former CS wa Public Service Justin Muturi amepinga akisema gava inajaribu kuingilia privacy ya Wakenya na pia kurudisha Kenya kwa enzi za ukoloni. Lakini wewe unaonaje, hii issue inaenda kusaidia kupunguza cyber crimes in Kenya ama inaenda kunyima Wakenya privacy ya kutumia social media?